Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isdor Mpango amebainisha hayo hii leo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa vituo hivyo katika hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo kituo cha mafunzo na matibabu ya saratani pamoja na kituo cha upandikizaji figo vitagharimu shilingi bilioni 30.4, huku ujenzi wa kituo cha Afrika Mashariki cha umahiri wa sayansi ya upandikizaji uroto na magonjwa ya damu kugharimu shilingi bilioni 28 na kuchochea utalii tiba, ambapo kwa sasa Tanzania inaingiza shilingi bilioni 166.5 kwa mwaka kwa wagonjwa wanaotoka katika nchi mbalimbali.
Katika tukio hili linalojumuisha uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kimkakati wa ujenzi wa kituo cha umahiri cha matibabu ya saratani nchini kwetu, lakini pia uzinduzi wa mradi wa huduma za upanuzi wa jengo la upandikizaji figo. Lakini vile vile tumeshuhudia mradi wa kimkakati wa ujenzi wa kituo cha Jumuiya ya Afrika Mashariki cha upandikizaji uloto na sayansi ya magonjwa ya damu, hatua ambayo ni muhimu katika utoaji wa huduma kwa wananchi, ambapo hivi sasa hospitali hii inatoa huduma zaidi ya 17 katika eneo la ubingwa bobezi.
Tanzania sasa inakuwa mwenyeji wa jumla ya vituo vitatu vya umahiri katika jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, ambavyo ni kituo cha umahiri cha sayansi za moyo na mishipa ya damu chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kituo cha umahiri cha sayansi ya afya ya kinywa na meno chini ya Hospitali ya Taifa Muhimbili, na sasa kituo cha umahiri cha upandikizaji uroto na magonjwa ya damu chini ya Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Dodoma.
Aidha, serikali imetakiwa kuipatia hospitali hiyo shilingi bilioni 15.6 kwa ajili ya kununua vifaa tiba na mashine zitakazotumika katika miradi hiyo miwili.
Tutahitaji vifaa ambavyo vitakuwa na takribani bajeti ya bilioni 13.3 ikiwepo mashine za mionzi ili tuweze kutoa hizo huduma, na kwa ajili ya uchunguzi pia nuclear medicine, linac machine na zingine. Lakini vile vile jiwe umeweka pia, umezindua pia upanuzi wa huduma za upandikizaji figo, inahitajika pia bilioni 2.3 kwa ajili ya vifaa.
Hospitali hii ya Benjamin Mkapa sasa kuwa kitovu cha utalii tiba kwa Afrika Mashariki, lakini pia kitovu cha utoaji wa matibabu ya saratani na upandikizaji wa figo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Lois Joseph wa EATV.